Na mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Lensa Udingo ndio anatusaidia kwa upande wa lugha ya ishara.
Karibu mtazamaji, mimi ni Gladys Mungai.
Na serikali imesimama kidete katika utekelezaji wa mfumo wa kielektroniki wa manunuzi ya serikali, huku waziri wa fedha John Mbadi akisema sharti mfumo huo utekelezwe.
Akiwa mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusiana na utekelezaji sheria, Mbadi alitetea mfumo huo wa shilingi milioni 387 uliozinduliwa mwaka 2022, akisema utapunguza gharama ikilinganishwa na ule mfumo wa IFMIS na kuzuia ufisadi na kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo.
Serikali imesema hakuna kurudi nyuma katika utekelezaji wa mfumo wa kielektroniki wa manunuzi ya serikali, akisisitiza kwamba mfumo huo wa kidijitali utaboresha manunuzi ya umma licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya mashirika.
By next week, we don't want to hear any excuses. In fact, some of the challenges we are facing is officers, procuring officers who don't want to do what they should do. Go EGP. Anyone out there who has not onboarded your annual procurement plan, you are wasting time. Get into the system, do your procurement, and we pay suppliers.
Waziri wa fedha aliyetetea mfumo huo kwa kuwa tegemeo la manunuzi siku za usoni hapa nchini aliambia kamati hiyo kwamba mfumo huo tayari umeanza kutumika katika mashirika 22 ya serikali na kaunti 4.
Why couldn't we go with the e-procurement, just continue with the e-procurement and discourage the manual way of working? Because there is a way in the e-procurement that had accommodated the local contractors in such a way that they could be able, anything less than 3 million, there is a way they could be accommodated, but electronically still. So I don't know why we had to go to Egypt.
No one is going to move from manual to electronic. You have to push it. There will be pushback, but there must be push forward. And that push forward must just come from the government.
Na alipokabiliwa na shinikizo la wabunge kuelezea ikiwa uzinduzi wa mfumo huo mwezi Julai ulichangiwa na watoaji mikopo kutoka nje.
This system, the advantages outweighs the manual system. What we are just saying is your plan of implementation. And I want you to assure this committee, it is not because of Washington pressure that you must implement this so that there's some funding to be released.
Because the funds were released in the month of June, some even in July, and you want them to comply, train them on. So you country for this period, facing both in court and even with the House.
Washington pressure, not at all. By the way, the World Bank only helped us in funding the reform, and they have done a lot. Even IFMIS was funded through the development partners.
Mbadi hata hivyo aliwahakikishia wabunge kwamba serikali imejitolea kutatua changamoto zinazotokea wakati wa utekelezaji, akidumisha kwamba mfumo huo wa kidijitali utaimarisha usimamizi wa mali ya umma.
If we have challenges, we will come back and tell you there are challenges here, help us unlock them. But I want to dissuade the honorable members from even imagining for a minute that manual system can be competitive. It is not. I want to plead with this committee, please support this EGP system.